Na kocha anaamini, na ndio maana unaweza kukuta mchezaji huyu anaweza kawa anapata nafasi chini ya kocha huyu, akaja kocha mwingine akashindwa kupata nafasi. Sasa kwamba hachezi vizuri, lakini kocha huyu haamini kwamba yule mchezaji anaweza kufanyaje, anaweza kafiti. Kwa hiyo wakati ambao kocha mpya atakuja kwa ajili ya kutengeneza adaptation, ndio wakati ambao Simba itakuwa inapitia nini, struggling. Maana yake kuachana na huyu kocha moja kwa moja kwamba wao wamejirudisha nyuma kwenye mbio za nini, za ubingwa. Unanielewa? Kwa sababu huyo kocha anayekuja lazima awe na hiyo adaptation. Lakini turudi Teddy, tuangalie kwa nini Fadlu Davids ameondoka. Yaani kocha ameenda pre-season, kocha alielezea kwamba anahitaji management impe ushirikiano kwenye kusajili wachezaji, kapewa karibia kila kitu, hajapewa kila kitu lakini karibia kila kitu.
Kapewa wachezaji anawataka.
Leo hii from nowhere anatakaje kuondoka? Sasa viongozi hawezi kuja hapa mbele kuja kuambia kwamba kuna shida gani huko ndani, si ndio? Kwa sababu viongozi wote kwenye taasisi kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wana maintain peace kwa ajili ya kutoa ile taharuki. Mfano kuna shabiki wa Simba sasa hivi na mwanachama anahoji kwa nini kocha kaondoka kwenye mazingira kama haya, si ndio? Ukimfuata Fadlu Davids atakwambia kwa nini anaondoka. Simba ndani kwenye uongozi kuna kitu hakipo sawa, na hiko ndio kimepelekea kocha afanyaje, aondoke, lakini viongozi hawezi kuja kukwambia.